Napenda nikukaribishe katika kipindi hiki kizuri, kipindi cha ufunuo wa siku za mwisho kuhusu damu. Nafahamu ulishasikia damu, ulishajifunza sana kuhusu damu, lakini huu ufunuo ambao uko mbele yetu ni ufunuo tofauti sana. Ninaamini utakufungua kama ulivyonifungua mimi. Na tunafahamu damu ni kitu ambacho shetani hapendi ukisikia kabisa. Katika mojawapo ya vita vya kiroho, damu ni mojawapo ya silaha kubwa sana ambazo shetani zinamwangusha chini. Katika somo hili tutajifunza damu ilianzia wapi na kwa nini damu. Tutakwenda kuangalia hayo na mwisho wa damu ni lini. Ni vizuri kufahamu maneno ya Mungu kwa ufasaha na kwa undani. Tunaishi katika kipindi ambacho ni kipindi kigumu sana kwa kanisa na kwa walio nje ya kanisa. Sisi kama watu wa Mungu ambao tunamfahamu Mungu, tunapaswa kumjua Mungu wetu sawasawa tupate kushinda. Kwa hiyo maneno ya Mungu Biblia inasema kwamba yakae ndani mwetu kwa wingi na kwa hekima yote. Mungu aliweka neno hili ndani yangu muda mrefu kidogo uliopita juu ya damu ya Yesu Kristo. Na ninaamini kwamba Mungu wetu ana wakati wake ambao anaruhusu maneno ya jinsi yapate kufundishwa, na naamini ni wakati huu. Na wewe unayenisikiliza, si bahati mbaya kuniangalia na kunisikiliza katika kipindi hiki, nikiamini utafunguka katika maeneo ambayo ulikuwa yamkini umefungwa. Kwa hiyo unapoona hapa pembeni na ubao mweupe kabisa ambao nitautumia kwa ajili ya kufundisha hili darasa kuanzia A B C D ya damu, nikiamini ya kwamba tutakwenda pamoja tunapoanza kipindi hiki. Biblia inasema kwamba utaijua kweli na kweli itakuweka huru. Wakati wa watoto wa Mungu kuingia darasani ni huu, kukaa na kujifunza Mungu wetu ni nani, anafanya nini, na maisha na majira tulio nayo, tusimameni katika Mungu wetu huyu. Si maisha yale ya msisimko, maisha yale ambayo tunamjua Mungu wetu na kumshika Mungu sawa sawa na kumuishi huyo Mungu ambaye tunamwamini. Huyo ndiye Mungu ambaye alidhihirisha kupitia kwa neno la Mungu aliye hai, ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe, na kwa njia ya damu yake ya thamani akatukomboa sisi leo hii kwa njia ya damu ya Kalvari. Kwa hiyo kabla hatujaanza kipindi hiki, naomba nichukue nafasi hii kuomba. Niombe kwa ajili yako, niombe kwa ajili ya mafundisho haya ili Mungu apate kuyatumia kwa ajili ya kutufungua sisi kama kanisa la Mungu katika siku za mwisho. Hebu tuombe. Mungu wetu, kwa jina la Yesu aliye hai, asante Mungu wa mbinguni kwa ajili ya wakati huu, Mungu wa mbinguni, ambao tunakwenda kujifunza juu ya damu kuanzia kwenye Agano la Kale mpaka Agano Jipya na hatimaye mwisho wa damu hii. Baba, naomba kwa ajili ya yule nitazama na kunisikiliza, naomba ulinzi wako juu yake, nikifahamu kwamba adui asingalipenda kufahamu juu ya siri iliyo ndani ya damu ya thamani hii. Ninamfunika kwa damu ya Kristo na kufunika eneo hili lote Mungu kwa damu ya Yesu aliye hai. Baba, naomba Mungu kanipe lugha nyepesi kwa ajili ya watu wako Mungu wanaonisikiliza na kuniangalia, ili Mungu wa mbinguni Bwana kila mmoja akapate ufunuo kama jinsi ulivyonifundisha mimi. Mungu asante kwa sababu naamini ya kwamba utaniongoza na utatulinda na kutufunika kwa damu ya Kristo kuanzia wakati huu mpaka mwisho wa kipindi. Baba, nasema asante na nimeomba kupitia katika jina kuu takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi maisha yetu, na tuseme amen.
Amen.
Tuna somo mbele yetu kama nilivyotangulia kusema juu ya damu na agano la damu. Ni somo nyeti ambalo naomba tu unaponisikiliza na kuniangalia uwe katika maombi ili Mungu apate kukupa ule ufunuo ambao anakusudia kukupa. Najua kila mtu anamfunulia kadri anavyojiweka tayari kupokea. Katika somo letu hili tutasimamia katika mstari katika kitabu cha Waefeso ile sura ya kwanza, Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 10. Ni mstari mmoja wa ajabu sana kuusoma. Nitakwenda kuusoma katika Ufunuo. Katika kitabu cha Waefeso ile sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 10, ninaomba nisome kwa jina la Yesu Kristo. Anasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Mstari wa 6. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuenemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Naye aituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi, akiisha kujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliyokusudia katika yeye huyo, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, atavijumulisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia, naam, katika yeye huyo. Katika sura hii katika kitabu hiki cha Waefeso, ile sura ambayo nimesoma sasa hivi, nataka niigawanye katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni kuanzia mstari wa tatu mpaka ule mstari wa 6. Hii ni kabla ya kuwekwa misingi. Namba B ni Waefeso kuanzia sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 9. Hii ni baada ya kuwekwa misingi. Alafu ile moja mstari wa 10 baada ya mambo yote. Ina maana tunasema mambo baada ya ukombozi kutimilika na Yesu Kristo kuweka ufalme wake wote na kumkabidhi Mungu aliyemkabidhi. Kwa unaona kwamba hapa kuna kabla ya kuwekwa misingi, baada ya kuwekwa misingi na baadaye. Katika ukisoma katika kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa mpaka wa 10, tutakwenda kuikata katika maeneo matatu. Na maeneo matatu haya ndiyo somo letu zima la damu, kuanzia kabla ya uumbaji wa Adamu na Hawa mpaka baada ya shetani kutupwa katika ziwa la moto. Mungu asifiwe. Na katika somo hili tutajifunza damu ilianza lini? Damu ilianza lini? Na kwa nini Mungu aliamua damu? Mawazo ya Mungu ndani yake juu ya damu, alipoamua kuonyesha damu yalikuwa ni nini? Na tutakwenda kuangalia kwa nini shetani anaogopa damu. Na baadaye tutakwenda kuangalia mwisho wa damu. Ndio maana nimegawanya neno hili katika sehemu tatu. Mungu asifiwe.
Amen.
Na neno lingine la msingi la kuanza nalo la kufahamu ni juu ya hii misingi ya ulimwengu. Misingi ya ulimwengu. Misingi ya ulimwengu. Maana yake ni nini? Maana yake ni utatupa picha ya kujua damu ilianza lini na itaisha lini. Nini maana unaposoma katika Biblia kama alivyoandikwa hapa, asema alituchagua kabla ya misingi ya dunia kuwepo. Maana yake nini? Hiyo itatupa picha kabisa kujua kwamba damu ilianza lini. Neno hili kabla ya misingi, niseme nini? Misingi ya ulimwengu. Misingi ya ulimwengu maana yake nini? Neno hili ambalo ni muhimu kulifahamu tunapoanza kipindi moja kwa moja, maana yake katika Kigiriki inaitwa ni katabole.
Neno katabole kwa Kigiriki maana yake ni uharibifu. Mungu asifiwe. Katabole maana yake ni uharibifu. Kwa unaposema misingi ya ulimwengu haimaanishi foundation kwa Kiingereza. Kwa habari ya msingi, inamaanisha kwa habari ya uharibifu. Inaingia sawa sawa?
Amen.
Unaposoma neno misingi ya ulimwengu katika Biblia haimaanishi ya foundation kwa msingi unaofahamu wewe. Inamaanisha uharibifu. Katika lugha nyingine, kama ndio maana yake basi neno hili Mungu alitujua kabla ya misingi, maana yake Mungu alituchagua na kututenga kabla ya uharibifu. Mungu asifiwe.
Amen.
Haleluya mpaka hapo.
Amen.
Na katika 1:7 mpaka 9 tutasema kwamba ni baada ya kuwekwa misingi ya dunia, maana yake ni baada ya uharibifu. Ndiyo maana ya neno hili. Sasa itatusaidia sana katika somo letu hili tunapokuwa tunajifunza juu ya damu. Mungu asifiwe. Naomba nirudie katika hiyo Waefeso. Atukuzwe Baba wa Bwana Yesu Kristo aliyetubariki baraka zote katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya uharibifu. Bwana apewe sifa. Alivyotuchagua kabla ya uharibifu tuwe watakatifu mbele zake. Hilo ndilo lililokuwa kusudi la Mungu, kwamba Mungu alituchagua kabla ya mambo yote, na kusudi lake kubwa sana tuwe watakatifu. Akatubariki na baraka zote za rohoni, tuwe watakatifu mbele zake. Mungu asifiwe. Haleluya. Sasa tunapokwenda kwa habari, niseme tu katika kulikuwa na ulimwengu ambao ulikuwepo kabla ya ulimwengu wa Adamu. Mungu asifiwe. Kabla ya ulimwengu wa Adamu kulikuwa na ulimwengu ambao ulikuwepo. Unapozungumza neno ulimwengu una maana gani? Tuna maana neno ulimwengu au dunia, maana yake ni nchi na vitu vyote vinavyojaza nchi hiyo inayohusika. Mungu alipoumba mbingu na nchi, aliumba mbingu na nchi, na baadaye ile nchi akajaza vitu ndani ya nchi husika, ukaitwa ulimwengu. Na kiumbe cha kwanza kuishi katika ulimwengu huo alikuwa ni Lucifer. Tutakwenda kuangalia hicho kitu na maandiko kusapoti katika linalolizungumza. Mungu alipoumba mbingu katika Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa kwanza, Mungu alitangulia kuumba mbingu na baadaye akaumba nchi. Akaumba vitu vyote vilivyokuwa mbinguni na baadaye vitu vya vingine katika dunia hii. Mungu asifiwe. Kipindi hicho kulikuwa hakuna dhambi. Kulikuwa na haki na utakatifu wa kweli ambayo ndiyo asili ya Mungu aliye hai. Kwa na Lucifer na wenzake malaika walipoumbwa walikuwa na asili ya Mungu ya utakatifu na haki ya kweli. Ile asili ya dhambi haikuwepo. Sasa asili ya dhambi ilianza lini? Haleluya. Katika lugha nyingine Mungu anasema kabla ya asili ya dhambi kuingia katika ulimwengu huu, alituchagua tuwe watakatifu katika pendo lake. Haleluya. Mungu akawa unapata point na unamshangilia Mungu aliye hai. Niingie katika uumbaji. Mungu asifiwe. Hebu tufungue katika kitabu cha Ayubu ile sura ya 38 na mstari ule wa 4 mpaka wa 7. Nimeanza na Mwanzo kwamba Mwanzo 1 mstari wa kwanza Mungu aliumba mbingu kwanza alafu nchi. Alitangulia kuumba mbingu alafu baadaye akaumba nchi. Tutakwenda kuona kwamba alipoumba mbingu aliweka malaika mbinguni. Viumbe vyote vya mbinguni viliumbwa baada ya mbingu kuumbwa. Na wakati Mungu alipokuwa anaumba nchi hii, viumbe wale malaika kule mbinguni walikuwa wanaona juu ya uumbaji wa nchi. Katika maneno ya Mungu katika kitabu cha Ayubu ile sura ya 38 na mstari wa 4 mpaka wa 7, Inasema hivi, ulikuwa wapi nilipoweka misingi ya nchi? Haya, sema kama ukiwa na ufahamu. Ni nani aliyeamrisha vipimo vyake kama ukijua? Au ni nani aliyenyosha kamba juu yake? Misingi yake ilipokazwa juu ya misingi yake ilikazwa juu ya kitu gani? Au ni nani aliyeuliweka jiwe la pembeni? Hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja na wana wote wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha. Mungu asifiwe. Tumeshawahi mstari wa jinsi hii. Biblia inasema ni nani aliyekuwepo wakati Mungu anaweka misingi ya dunia hii? Mungu anaweka misingi ya nchi hii. Na wakati Mungu alipokuwa anaweka misingi ya nchi hii, anasema nyota za asubuhi waliimba pamoja. Neno nyota hapa maana yake ni malaika. Mungu asifiwe.
Amen.
Nyota hapa ni malaika. Na wana wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha. Wana wa Mungu hapa ni malaika vile. Mungu asifiwe. Malaika wanaitwa ni wana wa Mungu kwa sababu ya asili yao. Amen. Wana asili ya Mungu ndani yao. Waliumbwa na Mungu kama jinsi uliumbwa na wewe. Wanaitwa ni wana wa Mungu. Kwa hiyo katika mstari huu Biblia inasema wakati Mungu alipokuwa anaumba mbingu na alipokuwa anaumba nchi, anaweka vipimo vya nchi. Dunia hii iliumbwa kwa vipimo. Kwa lugha nyingine, kulikuwa na vipimo Mungu anapima. Malaika kule juu walikuwa wanaangalia juu ya Mungu anachokifanya, wakishangilia kitendo cha Mungu ambacho alikuwa anakifanya. Ndio maana Ayubu anayazungumza haya, anasema hapo nyota za asubuhi walipoimba pamoja na wana wote wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha. Katika lugha nyingine, Mungu alipokuwa anaumba nchi, uumbaji wa mbinguni na kwa malaika walikuwa ni washuhudiaji. Mungu asifiwe. Ndio maana yake maneno haya. Unaweza ukaendelea kusoma mwenyewe. Kwa hiyo Mungu alipoumba mbingu na nchi, kwa hiyo kiumbe cha kwanza kukaa katika nchi iliyoumbwa, tunazungumza kabla ya Adam. Tunazungumza kwa habari Mungu alipoumba mbingu, baadaye akaumba dunia. Waliokuwa wanaangalia uumbaji ule walikuwa ni malaika kabla ya wanadamu. Ukiendelea kusoma katika kitabu cha Ezekiel ile sura ya 28 mstari wa 13 mpaka 17. Katika mstari ule wa mstari wa 13 ule unafundisha kiumbe cha kwanza kuishi katika nchi ni malaika. Waliishi katika Edeni. Kwa kiumbe cha kwanza kuishi katika Edeni ni malaika. Biblia inasema hivi, nisome kwa jina la Yesu. Nikienda kasi utanisamehe kidogo. Ulikuwa ndani ya Eden, huyo ni malaika Lucifer. Bustani ya Mungu, kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako. Hakiki na yakuti, manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu, kazi ya masali yako na filimbi ilikuwa ndani yako katika siku ya kuumbwa kwako, zilitengenezwa tayari. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Mungu asifiwe.
Amen.
Huyu malaika anayezungumziwa mahali hapa ambao ni Lucifer, ni shetani baada ya dhambi, anasema ulikuwa ndani ya Edeni ya Mungu iliyokuwa imejaa kila aina ya vitu vya thamani. Kulikuwa na dhahabu, kulikuwa na yaspi, nafikiri madini mengine hatuyaoni hapa, tunaenda kule juu mbinguni. Ndiye aliyekuwa mahali pale. Utakwenda kuona kabla ya dhambi Lucifer, ukiendelea kusoma mpaka sura ya 17, alikuwa ni mpakwa mafuta wa Bwana. Alikuwa anointed. Alikuwa kerubi apakwaye. Anafunika, maana yake nini? Anafunika madhabahu ya Mungu kwa worship, kwa kumwabudu Mungu katika nguvu. Dhambi ilipoingia ndani ya Lucifer. Mungu asifiwe. Katika Isaya ile sura ya 14 na mstari ule wa 12. Hebu tusome pamoja. Anasema baada ya dhambi kuingia ndani ya Lucifer, ule uovu kuonekana ndani ya Lucifer, Mungu alimtupa duniani huyu shetani. Anasema hivi, jinsi ulivyoanguka toka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri. Nimezungumza kwa habari ya nyota kwamba ni malaika. Katika tafsiri nyingine za Biblia, kama Biblia yangu ya King James hapa inazungumza Lucifer. Inazungumza kabisa neno Lucifer. Anasema mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Nyota za Mungu maana nini? Malaika. Atainuka zaidi ili awe kama Mungu aliye hai. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana naye yeye aliye juu, lakini utashushwa mpaka kuzimu. Mungu asifiwe. Malaika ndani ya moyo wake akatamani kuwa kama Mungu. Baada ya kuona kwamba naabudu malaika wanamsikiliza, akasema sasa kinachobaki hapa na mimi niinue ufalme wangu. Uovu ni tofauti na dhambi. Uovu ni kitu cha roho. Uovu unazaa dhambi. Lakini Mungu alipoona uovu ndani ya Lucifer, Lucifer unajua ni nyota asubuhi. Lucifer ni jina ambalo alikuwa nalo kabla hajaanguka. Alipoanguka akaitwa Shetani. Sio Lucifer tena mpaka hivi leo hii. Lakini nasikia kuna watu wanaabudu ati wanamwabudu Lucifer. Hakuna Lucifer leo hii. Lucifer ni jina ambalo Mungu alikuwa amempa kwa sababu ya kumwabudu Mungu, na ni jina ambalo ni takatifu mbele za Bwana. Lakini baada ya kuanguka haitwi Lucifer. Kwa hiyo kama uko hapo unamwabudu Lucifer, huyo sio Lucifer, ni Shetani. Kwa hiyo sasa tunaona kwamba shetani huyu alipotaka kufanana kama Mungu aliye juu, ndipo Mungu alipomshusha chini. Mungu asifiwe sana. Akamtupa chini ya ardhi hii. Haleluya. Narudia tena katika ile eneo. Mungu aliumba mbingu baadaye nchi. Akakaa Lucifer katika ulimwengu ule. Na ulimwengu ule akawa na mwabudu Mungu usiku na mchana, akifunika madhabahu ya Mungu aliye hai. Mpaka dhambi ilipoonekana ndani ya Lucifer. Kipindi chote hicho kulikuwa hakuna dhambi, kulikuwa ni haki na utakatifu wa Mungu. Katika lugha nyingine, dhambi ilianzia kwa Lucifer, haikuanzia kwa Adam. Amen.
Amen.
Dhambi imeingia duniani. Mungu amemtupa Lucifer. Sasa amekuwa ni shetani chini ya mahali hapo. Katika Mwanzo 1:2, dunia iliyokuwa imepimwa kama tulivyosoma katika Ayubu 38 mstari wa 1 mpaka wa 7, iliyokuwa imepimwa kwa vipimo vizuri kabisa. Tunaona kwamba dunia ile haina sura. Amen, tusome pamoja. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Katika ile Mwanzo sura ya kwanza anasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kitu gani kimetokea mpaka hii dunia ikawa ukiwa, ikawa utupu? Tunafahamu ya kwamba Mungu wetu haumbi vitu ambavyo ni utupu, haumbi vitu ambavyo si vikamilifu, anaumba vitu ambavyo ni vitakatifu. Imekuwaje mpaka dunia hii ambayo iliumbwa katika Mwanzo 1:1, leo katika Mwanzo 1:2 inakuwa ni ukiwa, ni utupu? Kuna kitu kimetokea mahala pale. Amen. Kuna kitu kimetokea mahala pale mpaka dunia hii ikawa utupu. Mungu asifiwe. Dunia iliumbwa juu ya katika Zaburi anasema Mungu alitandaza dunia juu ya nini? Juu ya maji. Lakini unaona maji safari ambayo ilikuwa imetandazwa juu ya nani, juu ya nchi, leo yamefunika nchi. Kuna kitu kimetokea. Shetani au Lucifer alipotaka kuwa kama Mungu, kiburi kainuka ndani yake, Mungu akamtupa duniani. Na kishindo hiki tunachokiona ni matokeo haya. Dunia ikawa haina umbo. Dunia Ikawa utupu. Dhambi ikaingia duniani. Wakati Mungu anamuumba Adamu na Hawa, dhambi tayari ilikuwa duniani. Ulimwengu, Mungu asifiwe. Nazungumzia juu ya ulimwengu, kwamba ulimwengu ambao Lucifer aliutawala, aliuongoza, leo umeingia kasoro, umeingia dhambi. Asili ya dhambi ikaanza kasoro. Ukawa na vitu vya aina mbili, ukawa na dhambi, ukawa na haki. Unaposikia asili ya dhambi ilianzia wapi? Ilianzia pale, ilianzia ndani ya Lucifer. Matokeo yake dunia ikaharibika. Ndio maana katika kipindi cha vita vya kiroho nitafundisha zaidi. Unapoingia kwenye mstari wa 3, Mungu aumbe, anafanya nini? Anarejesha kile kitu haribika, anakirudisha katika hali yake ya kawaida. Dunia ile ambayo Lucifer alikuwa kiongozi wake sasa imeingia kasoro. Mungu asifiwe. Sasa Biblia inasema kwamba Mungu alituchagua kabla ya uharibifu huo. Mungu asifiwe. Kabla ya uharibifu huo ambao unatokea, Mungu alitujua tuwe ni watakatifu mbele zake. Mungu pamoja na kwamba uharibifu ulitokea huo, makusudi ya Mungu hayakukoma.
Amen.
Haleluya. Makusudi ya Mungu kwa habari ya utakatifu na haki ya kweli kwake yalikuwa pale pale. Sasa Mungu anafanyaje? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hebu fungua Zaburi. Hebu Ufunuo. Ufunuo katika ile sura ya 13 na mstari wa 8. Naomba twende pamoja. Dhambi imeingia duniani, kama nilivyosema kwamba misingi ya ulimwengu maana yake ni katabole katika Kigiriki, au maana yake ni uharibifu. Mungu asifiwe sana. Nimezungumza kwamba misingi ya ulimwengu maana yake ni katabole au maana yake ni uharibifu. Katika kitabu hiki cha Ufunuo ile sura ya 13 na mstari wa 8, Biblia inasema hivi: na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Mungu asifiwe. Aliyechinjwa tangu uharibifu wa dunia. Sema mwana kondoo wa Mungu Yesu Kristo, unabii unasema alichinjwa na ndio mwanzo wa damu. Sema amen. Amen. Ikakaa sawa sawa. Haleluya.
Amina.
Anasema dhambi ilipoingia duniani, wakati ulipoingia ndipo damu kwa mara ya kwanza inaingia katika mawazo ya Mungu. Mwana kondoo anachinjwa, Yesu Kristo mwana wa Mungu. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika lugha nyingine niseme tu kwamba damu wakati wa uharibifu umeingia na damu ya mwanakondoo inaanza. Katika lugha nyingine, Adamu kabla hajaumbwa, Adamu kabla hajaumbwa tayari wokovu ulishaweka tayari. Kabla Adamu hajaumbwa tayari Mungu wetu alishamtia mwanakondoo. Haleluya. Katika lugha nyingine hapa katika uharibifu huu, mimi nasema katika uharibifu huu uharibifu. Katika Mwanzo 1:2 ndipo damu ilipojulikana. Mungu asifiwe. Ndipo wokovu ulipojulikana. Sema amen. Ndipo na vita vya kiroho vilipoanza. Amen. Kuna vitu vitatu baada ya dhambi kuingia duniani, kitu cha kutenga utakatifu wa Mungu aliyokusudia kwa mwanadamu ni damu.
Dhambi zimeingia. Na Mungu alikusudia kwamba au watu wangu watakuwa wametengwa katika utakatifu na haki ya kweli. Dhambi imeingia duniani. Mungu anatangaza kifo cha Yesu. Hapo hapo wokovu unatangaza utakuwaje. Nitakwenda kusomea. Alafu na hapo vita inaanza rasmi kati ya mwanadamu na nini? Na shetani. Ni sura ya kwanza na mstari wa pili kitabu cha Mwanzo. Mungu akafanyaje? Unajua tunakumbuka Adam na Hawa walipotenda dhambi, walichukua majani, na wakasema mwenyewe, walichukua majani wakajifunika ili waendelee kuonekana mbele za Mungu. Lakini mbele za Mungu walikuwa wako uchi. Jamani, tuko pamoja mpaka hapo? Walikuwa wako uchi. Mungu akachukua mwana-kondoo akamchinja kwa mara ya kwanza katika ile Mwanzo 3:21. Akachukua koti au ile ngozi ya mwana-kondoo akamvalisha Adam na Hawa. Tukumbuke kabla ya kipindi hicho kulikuwa hakuna mnyama au mwanadamu aliyewahi kufa kimwili. Kiumbe cha kwanza kufa na kutoa unabii alikuwa ni mnyama. Akachinjwa. Mwanakondoo au mnyama asiyekuwa sababu ya kufa anachinjwa, anakufa na damu inamwagika. Mungu anachukua ile ngozi yake anawavalisha Adamu na Hawa. Sema anawavalisha Adamu na Hawa waendelee kuishi mpaka damu ilipomwagika. Na Mungu akachukua anaenda ngozi ya mwana-kondoo akamvalisha Adamu na Hawa. Maana yake nini? Kwa mwana-kondoo huyo aliyenabiriwa atakufa, atachinjwa, atamwaga damu yake msalabani, na sisi tutavaa haki yake tuonekane tumeishi mbele za Bwana. Ndio maana neno hili Mungu akaanza kuyafanya kwa mifano kwa sababu walikuwa hajaja baba, watu walikuwa waelewi kitu kinachoendelea. Na kuanzia kipindi chote hicho hakuna aliyekuwa anamsogelea Mungu bila damu. Kuanzia pale.